Shule form 1.
Aha.
Nikachukua nikapelekwa boarding iko Same.
Okay.
Sasa kunipata shida maana watu walikuwa wananijalia. Tu hadi sisi ilikuwa yaani kuanzia walimu mpaka wanafunzi walikuwa wananiona mtu wa ajabu, labda nitakuwa naringa, sio ndio, mpaka wengine wakawa waamini wanasema naweza nikawa mchawi kweli, wakawa wananitenga.
Mm. Du.
Lakini baadaye kwa sababu sikufanikiwa tena kuhama shule, kwa nikamaliza hapo form 4, watu walinizoea.
Okay. Nice. Na faida za wewe kuwa star kwa umri mdogo ni zipi ambazo ulikuwa unaziona? Faida za umaarufu. Je, ukienda labda kununua kitu dukani sometime wanakwambia ah, hamna tatizo chukua tu, au marafiki wako wanakuletea chakula, au shule ukifanya mistake au kosa lolote walimu walikuwa wakuchapi kwa sababu wanakuona wewe mtoto fulani special.
Haijaitokea.
Haijawahi kutokea? Uko pata upendeleo wote shule? Kabisa.
Kabisa.
Na marafiki zako wako wanakuchukuliaje shuleni? Wako wanakuogopa hivi?
Director
Yeah.
anaitwa Lea Mwendamseke Lamata.
Ah, Lamata. Okay, producer wa Kajala na kina Wolper.
Ndio.
Ushawahi kuwasiliana naye Lamata?
Kila siku.
Amesemaje kuhusiana na kupa nafasi? Kuna uwezekano?
Shida ili uwezekano upo. Shida ilikuwa ni mimi, maana shule ilikuwa imenibana sana.
Okay.
Walinipa masharti wakasema kwamba nikianza form 1 pale niache kuigiza afu nisome kwanza.
Hmm. Aha. Okay, kwa hiyo Lamata ameshakuahidi kwamba mtarudi kwenye filamu. Wewe na Patrick au wewe peke yako?
Mimi na Patrick.
Ah, safi sana. Mama, naomba tupige story na wewe kidogo. Kidogo tu tujue jue vitu viwili vitatu kutoka kwa binti yetu.
Sawa.
Mama, unafanya jitihada gani kuhakikisha kipaji cha Hanifa kinaendelea ukizingatia imepita muda mrefu sana hajaonekana kwenye TV and all that. Filamu alikuwa amepanga nini juu yako wewe na mwenzako Patrick?
Alikuwa amepanga vitu vingi ili kututengenezea maisha ya baadaye. Na alikuwa anapenda sana tusome.
Ah, okay. Na familia yako pamoja na Mariam Kanumba mlikuwa mna mawasiliano?
Sana.
Ah. Nice. Safi. Eh bana, bado tupo na Nabongo.com, tupo na Hanifa ambaye yeye alifanikiwa kufanya filamu na Hayati Kanumba. Alichukuliwa kama bado mdogo kabisa, kipaji chake kikaonekana, lakini baada ya mauti kumfika ndugu yetu Hayati Kanumba, filamu kwa upande wake Hanifa kama vile ikawa inapata mushkeli hivi, kama sasa hivi imepita miaka 4 tangu mara ya mwisho kuiona kamera na kuambiwa neno kama vile action, unanielewa? Let's talk about maisha yako mtaani. Watoto walikuwa wanakuchukuliaje mtaani kwako, kwamba wewe unaonekana kwenye TV, kwenye movie, walikuwa wanakutreat vipi?
Kwa maisha ya kawaida nyumbani vile walikuwa watoto wale wadogo wadogo wakati ndio.
Ndio mpaka chuo
At least alimalize form 6 kwanza.
amalize form 6 eh?
Mm.
Ah, okay, fine.
Yeah.
Kwa kipindi hiki hapa bado ataendelea kuwa kwenye break, kutojihusisha na filamu mpaka amalize form 6.
Kabisa.
Aha.
Yeah.
Safi, haina shida.
Mm.
Unaweza kutuma message kupitia 0762 maisha magumu.
Magumu kidogo.
Hebu tupe experience ilikuwaje?
Yeah. Yaani nimeishi maisha magumu kwa sababu yani kuna watu wanasema kwa nini unamuingiza mtoto kwenye filamu?
Ah.
Ndio mwanzo sio kuwa mtoto muhuni, hatosoma.
Ah.
Eh. Wanafikia tu kusema labda ile alivyoact mchawi labda kweli anaweza akapata roho chafu wanasema.
Ndio.
Kwa kuna ndugu zangu baadhi wanasema mtoto anaweza wewe ni wachawi akapitia hapo akapata roho chafu.
Yeah. Mm.
Yaani maneno mengi, yani maneno mengi sana.
Mm.
Yeah.
Yalikuwa nakuumiza?
Kabisa.
Na ulikuwa unawajibu nini?
Sometimes wajibu sababu unaweza ukaingia saluni yani labda unaenda kutengeneza nywele unafika mtu anamsema Jennifer kama anamjua.
Do.
Yes.
Eh bwana.
Yaani anamjua kabisa na anamfahamu mama yake mzazi.